Chama cha ODM chake kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Bwana Raila Odinga kimeweza kuwatumia wabunge wake 27 barua za kuweza kuwafukuza kutoka chamani baada ya kuweza kukosa kufika bungeni kupigia kura mswada wa bajeti ya mwaka 2023-24. Bunge la Kitaifa mnamo siku ya Jumatano wiki iliyopita liliweza kuupa muungano wake Rais William Samoei Ruto ushindi kwa kuweza kupitisha bajeti iliyoweza kusomwa mnamo siku ya Alhamis baada ya kuweza kupita kwa kura 176 dhidi ya kura 81 kutoka kwa muungano wa Azimio. Mswada huo wa bajeti sasa unatarajiwa kuweza kufikishwa bungeni kusomwa kwa mara ya tatu na ya mwisho wiki ijayo siku ya Jumanne katika kikao ambacho kitakuwa ni cha kuweza kutoana kivumbi kikali. Kipindi cha kikao hicho cha siku ya Jumatano, angalau wabunge 92 kutoka mirengo yote ya kisiasa ya Kenya Kwanza pamoja na Azimio la Umoja wa Kenya waliweza kukosa kufika bungeni, wengi wao wakiwa ni kutoka kwa mrengo wake Raila Odinga. Akizungumza upande wa Bungoma, seneta wa kaunti ya Nairobi ambaye pia ni katibu wa chama cha Chungwa Bwana Edwin Sifuna aliweza kufichua tayari wamewapa notisi ya kuweza kuwaondoa chamani wabunge ambao waliweza kukosa kufika bungeni baada ya wao kukosa kufika bungeni kuweza kuwanusuru Wakenya kutoka mikatale yake Rais William Samoei Ruto. Hatutaki waoga na wale waoga ambao wanauziwa uoga zaidi kukwepa kikao muhimu. Tayari tumeweza kuwapa barua ya kuweza kuondoka chamani, Sifuna aliweza kuhoji. Hata hivyo, seneta huyo wa kaunti ya Nairobi Bwana Edwin Sifuna aliweza kunyoshea kidole cha lawama utawala wake Rais William Samoei Ruto kwa kuweza kupinga mswada wao wa kuweza kutaka nyongeza ya hela kuelekea kwa maeneo gatuzi hapa nchini, ambapo walikuwa wanataka shilingi milioni 407 ziweze kutumwa kuelekea kwa maeneo ya kaunti zote hapa nchini. Bwana Sifuna aliweza kueleza kwamba katika bajeti ya mwaka huu mwaka 2023-24 maeneo gatuzi yameweza kutengewa bajeti ambayo ni chini ya shilingi milioni 407 kando na ilivyokuwa hapo awali kipindi cha utawala wake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta.